Rayvanny ameandika ujumbe huu kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ya Instagram, ujumbe ambao unamuonesha kwamba ni miongoni mwa wasanii wanaokubalika, na tena kukubalika kwake sio kwa kazi ya jana, ni kazi ya kitambo sana, still bado anaheshimika.
Kabisa.
Rayvanny ameandika ujumbe ambao unaonesha kazi ambayo ilifanyika kipindi kirefu kilichopita, ambayo bado inaongoza Afrika na sio Tanzania. By the way, ameandika Afrika.
Sio Tanzania tu, ya Afrika.
Naomba Chucks aweze kupitisha kwenye hii story ambayo ameweza kuitoa.
Okay, Rayvanny bana alipost kwenye Insta story yake na kuandika kwamba wimbo huu wa Tetema ni kama umetoka jana yani.
Yep.
Imagine una trend Africa, especially West, afu akamtagi pale, oya S2kizzy, una dawa nini?
Akimaanisha kwamba S2kizzy ndo producer wa hiyo ngoma.
Producer ambaye aliproduce ngoma ya Tetema. Of course pia imekuwa ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana, tumeona wengi. Ni ngoma ambayo imefanyika kwa muda mrefu, lakini tumeona wasanii wengi wakubwa wa nje wakitaka remix, yani wakitaka kufanya remix. Tumeona kwa Maluma. Maluma ni msanii ambaye anafanya vizuri sana huko West kama wanavyosema, Latin America anafanya vizuri sana.
Yeah. Wanasema Latin America yuko vizuri sana ise.
So ile wimbo au ile ngoma aliuomba, akamwambia bwana Rayvanny, tukae chini tufanye hii, huu wimbo utakuwa wa kwangu remix, lakini akaomba kwamba wimbo wa kwake na ataupandisha kwenye platform zake na ikawa hivyo. Na
Nimepata time ya kuweza kupita kwa Rayvanny hapa ili kuweza kupata hii update ya hiki ambacho alikuwa amekiandika mwanzoni. Of course ni miongoni mwa vitu ambavyo nadhani kwa yoyote ambaye alipata nafasi ya kuweza kupita hapa anaweza pia naye akazungumza. Nje ya yeye kuandika hivi, tunatambua kwamba S2kizzy siku mbili zilizopita aliweza kutangaza pia kama moja ya maproducer wenye ushawishi mkubwa zaidi nchini Tanzania. Kwa wale ambao labda hawakupata nafasi, naweza nikawapitisha, na of course pia mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kuappreciate, ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi sana jamaa. Aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: kama hautambui, aliandika kwa lugha ya Kiingereza, mimi nitasoma Kiswahili.
S2kizzy huyo.
Yes, alisema in case you don't know, kama hautambui, mimi ndo producer ambaye nina nyimbo nyingi zaidi zinazofanya vizuri kwenye chati. Ikawa ni ujumbe wake namba 1. Ujumbe namba 2 akasema mimi ndo producer mwenye 70% ya nyimbo zote zinazofanya vizuri kwenye industry vile vile. Lakini pia S2kizzy akaendelea kusema kwamba mimi ndo producer pekee aliyewakilisha vyema East Africa Tanzania kwa ujumla katika mashindano na tuzo mbalimbali kwa zaidi ya miaka 3 mfululizo. Akaendelea kusema kwamba mimi ndo producer pekee aliyefanya global songs na global project nyingi zaidi na global recognition mara nyingi zaidi. Unaweza kuona kwamba kwa hivyo alivyoviandika, of course hata kama alikuwa anajisifia, vinaonyesha kwamba S2kizzy ni mkubwa.
Producer mkubwa sana na
Hakumaliza tu hapo, Chucks aliendelea kusema mimi ndo producer mwenye wafuasi wengi zaidi.
kwa kweli.
Akasema pia mimi ndo producer ambaye natambulika nje ya mipaka ya Tanzania zaidi. Mimi ndo producer ambaye nimetengeneza nyimbo nyingi ambazo zimeenda globally.
Hit song.
Lakini mimi ndo producer pekee namba 1 kwenye hiki kizazi.
Naomba nikukumbushe watu kwamba Rayvanny featuring Diamond Platnumz Tetema official video iliachiwa mwaka 2019 Februari 7, miaka 4 tayari.
Yep. Yeah, sure. Miaka tayari 4.
So unaweza kuona kwamba ni ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri, lakini pia hapo hapo kwa S2kizzy alishawahi kusema kwamba yeye ndio producer ambaye kwa sasa ukienda ukiwa na studio session naye au ukienda studio kwake bila milioni 4 au rekodi
Ile ilikuwa ni ngumu kumeza.
kumeza. Nafikiri pia ana deserve, kwa upande wangu ana deserve kufanya hivyo.
Lakini tuliipata.
Kwa sababu gani? Wasanii wanapata hela nyingi sana.
Okay.
Wanapata hela nyingi sana ukipitia kwenye digital platform, lakini pia kwenye shows. Imagine ngoma ameifanya kama hii Tetema ameiproduce 2019, lakini mpaka leo kwa msanii bado inaendelea kumlipa.
Sawa sawa.
Inaendelea kumlipa. Na maana hata kama alimpa kwa kipindi kile milioni 2, kwa sasa Rayvanny amemuingizia hela nyingi kuliko hata ile ambayo alimlipa producer. Kwa hiyo ana deserve kufanya hivyo. Naona hata kama angesema hata milioni 6, hata angesema milioni 6 ana deserve kwa sababu wasanii wanapata hela bro.
Kwa inabidi apigwe pesa ndefu. Kaka, sisi tutafanyaje sasa mziki?
Sasa wewe ni msanii, unajua kabisa unajipanga, unaenda kufanya ngoma na producer mkubwa S2kizzy. Inabidi ujipange, ujiandae katika nyanda zote, uwe na fedha.
Kaka, milioni 6 kaka.
Kwa sababu imagine hii ngoma Tetema mpaka leo Rayvanny inaendelea kumlipa na inaendelea kusikilizwa, inaendelea kufanya vizuri kila siku kama imetoka jana yani.
Tutaumia. Sawa, nimeipata. Yeah, nimeipata.
Kama anavyosema yeye mwenyewe, kama imetoka jana, lakini bado inaendelea kufanya vizuri.
Yeah, sure.
Kwa hiyo
Moja ya vitu ambavyo natamani niviongeze kwa hii ambayo umeizungumza. Kwanza ndo ngoma ambayo ukiingia kwenye chat ya Rayvanny yote ukatazama video ambazo zimefanya vizuri zaidi, Tetema ndo wimbo ambao unashika nafasi ya pili.
Ipo pia.
Na milioni 73.
Kwa watazamaji milioni 73. Wa kwanza ukiwa ni ule unaitwa number 1 ambao Rayvanny alimshirikisha Zuchu ukiwa na milioni 79. Lakini pia nikijaribu kutazama haraka haraka kwenye hii chat idadi ya comment, unaweza usiamini ni kama views wa baadhi ya wasanii. Ana comment zaidi ya milioni 22.
Ni kweli. Comment nyingi sana.
Kitu ambacho sio cha kawaida. Rayvanny of course kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi tuvikubali kwa upande wake.
Kabisa.
Hana vurugu sana, lakini mziki wake unaenda mbali.
Kazi zinatembea. Hata ukiangalia zile chati ambazo huwa zinatoka kwa wasanii ambao wanatembelewa sana YouTube au wasanii wa Bongo au hata Afrika ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa YouTube, Rayvanny yumo.
Yeah. Ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana.
Anaanza Diamond, anafuata wasanii wengine, lakini listi hiyo yumo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Rayvanny ni msanii ambaye anatembelewa sana. Hata ukipita kwenye Insta yake imechangamka, kwenye YouTube yake pia imechangamka.
Na itoshe tu kusema pia sio tu hilo, Rayvanny ndo msanii ambaye ana uwezo wa kuifunga top 5 ya wasanii wenye wafuasi wengi sana Insta.
Kabisa. Kama hapa nijaribu kupita kwenye akaunti yake ya YouTube ni milioni tu 79, 73, 61, hizo zote ni milioni viewers, yani watu wameangalia ni milioni.
Yeah. Ambao wamefanikiwa kuitazama
Ambao wamefanikiwa kuwatazama. Sasa haijalishi hawa watu waliokuwa wanatazama wako wametoka mataifa gani, ila sisi tunaangalia ambao wametazama, ambao namba zinasoma hapa walikuwa ni wengi sana.
walikuwa ni wengi.
Kwa hiyo Rayvanny nafikiri na S2Kizzy wana kitu sana.
Ngoma gani ambayo unaikubali zaidi kutoka kwa Rayvanny? Na Mwanazibia pia utuambie kwa njia ya comment ngoma gani ambayo unaikubali. Niko na my brother hapa.
Ngoma mbona nikubali kutoka kwa Rayvanny. Ai ai ai, wananiita Sugu remix ile.
Do.
Noma sana ile ngoma, noma sana.
Unapenda hip hop eh?
Napenda hip hop. Ile ngoma ni original kabisa, ni ya Mheshimiwa Sugu, Mheshimiwa Jongwe, lakini akaiomba akaifanya remix. Ilienda vizuri na ilifanya vizuri sana. Kwa upande wangu ni ngoma ambayo ni kali, japo zipo nyingi, lakini kwa haraka haraka imekuja hiyo.
Yeah. Ni ngoma ambayo unaikubali zaidi.
Kwa upande wako vipi?
Of course kwa upande wa Rayvanny mimi asilimia kubwa ya Flowers nzima naikubali.
Flowers.
Yeah, nikijaribu kuangalia hii EP ni moja kati ya EP ambazo kama nilivyosema mwanzoni sichoki kuzisikiliza na play muda wote, either niko home ama niko njiani nimevaa AirPods, ni ngoma ambazo nasikiliza sana.
Zimefanya vizuri. Yeah. Okay, sawa. Nimekuelewa. Kwa upande wako ipi sasa? Flowers ipi? Mbona ametoa ya kwanza, ya pili na anatarajia kutoa ya tatu.
Flowers zote niwe mkweli, ya Flowers ya kwanza na Flowers ya pili, Flowers EP 1 na EP 2.
Zote.
Ya tatu sijajua, nimeona list pia, sijajua kubwa wake itakuwaje na itakuwa na nini na nini, kwa sababu pia nimeona pale kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimeshatoka na kuna wimbo ambao ni mzuri sana ambao alimshirikisha mke wake, mwanamke wake, kwa sababu hajafunga ndoa, tuseme tu mwanamke wake.
Yeah.
Ule pia nimeona umefanya vizuri, sijajua the other way, lakini umefanya vizuri.
Kabisa. Kabisa.
Sijajua pia kwa upande wako, labda ukiachana huo wa Sugu, mwingine ni upi unayokubali zaidi?
Ambao ameshirikisha Zuchu. I miss you.
Ameshirikisha Zuchu, I miss you, ambayo ndio inashika nafasi ya kwanza kama sijakosea.
Kabisa. Yeah. Uko vizuri pia hapo, unafanya vizuri.
Inashika nafasi ya kwanza. Mwanamuziki, tuambie kwa upande wako wewe, Rayvanny alichokizungumza kwamba kwa sasa hivi moja kati ya ngoma zinazofanya vizuri ni hii ambayo aliitoa miaka 4 iliyopita TETEMA, na ambayo pia inafanya vizuri pia Afrika. Wewe ni ngoma gani ambayo unaipenda zaidi kutoka kwake na ni kwa nini pia unamkubali? Tuambie kwa njia yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.